Jembe, mbona una masiala? Tangu nimekuagiza nilikuwa nimeanza kujiandaa nije mwenyewe. Yaani kweli nimekuagiza, simu yangu naona imezima, na unajua kuna mambo muhimu inabidi tuyafanye yako kwenye hii simu yangu, lakini chaji imeisha. Nakwambia uwai, umeenda kukaa karibia masaa mawili. Ulikuwa unafanya nini sasa? Au hujui maana mtu kukwambia umwaishie haraka haraka? Umenikosea heshima, lakini sijapendezwa na mfumo ulioufanya. Sijapenda kabisa hata kidogo.
Yaani Jembe, wewe unasema tu. Yaani ungejua mambo niliyoyapitia huko wakati umeniagiza, wala tusingethubutu kunilalamikia. Nimekutana na vitu vya ajabu ambavyo sikuvitarajia kabisa. Unajua kuna wakati wanakaa na tafakari, najiuliza hivi wanawake aliowaroga ni nani? Maana mwanamke ni kiumbe ambaye akipata nafasi kidogo tu anajisahau na kujiona kana kwamba amefika sana kupita kiasi. Jembe, huwezi jua, lakini moyo wangu una maumivu makali sana. Siwezi kukwambia yote yalionitokea huko, lakini upaswi kunilaumu kwamba kwa nini nimechelewa. Nimecheleweshwa, sijachelewa. Na maanake ukisema kwamba nimechelewa, ningeenda nikakosa vikwazo ndo ningesema nimechelewa, lakini nimecheleweshwa na watu ambao wanaamini umeshaumaliza mwendo, umeshafika kwenye safari ya maisha, lakini kumbe safari bado. Hao ndio walionichelewesha.
Wanawake wanakujaje wanawake tena hapa? Wamekuchelewesha kina nani? Na umepatwa na nini? Mbona hukunipigia simu?
Jembe, miongoni mwa wanawake nisiowapenda, mwanamke nisimpenda hapa duniani, Zainabu ni namba moja. Yaani Zainabu ni mwanamke ambaye sijui tu kwa nini, yaani naangalia kila kona nakopita anajaribu kunikwamisha. Hata lile zoezi la kwenda kuishi kwa Kazola, yeye ndio kikwazo, alinizuia sana kwa hali na mali. Aliingilia kati, utafikiri zile nyumba kazijenga yeye, utafikiri kwamba yeye ndio anatoa pesa kuemea kwamba mimi nikienda pale nitamaliza chakula. Nimefika basi nikaona kwamba sio tabu, nikaongea na mlinzi. Mlinzi akaniambia kwamba pitia upande wa huku ili uende kwenye chumba cha jembe lako ukachukue chaja yuko ukutani. Ile nazunguka tu hivi, kumbe kesha naona kwenye kamera za usalama. Saa ngapi asije kuanza kunifokea? Anaanza kunifokea, mara kwanza kuniita mimi ni chawa, mara ananiambia mimi ni dume suruali, ananiambia vitu vya ajabu ajabu tu. Yaani Zainabu mama Kazola yule ni mpumbavu sana, ila basi tu.
Najaribu kuvuta picha, navuta taswira, najiuliza kwamba vipi tutatazamana na anko wangu. Najiuliza kwamba mjomba wangu kwa sasa atanifikiriaje. Unajua mjomba wangu aliniambia vitu vingi sana kwa navyo makini, lakini mimi nikavipuuza. Nilivipuuzia sana kwa sababu niliona mjomba wangu kama vile ananionea wivu na tamaa tu inamsumbua. Unajua yule mwanamke ukimwangalia anavutia sana sura yake, lakini pia umbo lake ni zuri sana. Ukiangalia ni chuchu saa sita, lakini vitu unavyoenda kukutana navyo ni vitu tofauti kabisa. Inafikia hatua siamini kila kitu kwake, na wasiwasi sana kwamba yote hata anaoniambia mpaka sasa yana ukweli au bado ananidanganya tu. Rafiki yangu, nimeshindwa nifanye nini kabisa. Hofu yangu juu ya ndugu zangu tu ndio kuwa nawavuruga kisa huyu mwanamke. Najiuliza tutafika kweli au ndo safari yetu itaishia.
Pole sana, lakini samani, lakini unajua Zakayo, ngoja nikwambie, tangu umeanza kunisimulia inaonekana hamkufuata njia zinavyotakiwa kuwa. Usimwamini mtu kwa kumtazama sura yake wala umbo lake na mwonekano wake. Nachohitaji kukuaminisha tu kwamba wapo watu wengi wamepotea na kuingia kwenye dimbwi kubwa la maumivu ya magonjwa kwa sababu ya kuangalia mwonekano wa wanawake wanaotaka kuwachukua au kuwaoa. Hebu angalia sasa, umesema kwamba ulijua ni bikira lakini ukakuta vitu viko tofauti. Sasa swali ni kwamba je, una uhakika na afya yake? Unajua, bora hata ulioyaona matukio, lakini tunachokiangalia kubwa zaidi ni afya zetu. Je, afya yako iko salama mpaka sasa? Umeshajua kwamba ni mzima wa afya 100%? Hilo ndio swali unabidi ujiulize mpaka sasa.
Kwa kweli hatujawahi kupima kabisa. Hatujawahi kupima kwa kweli. Hilo nakiri kabisa, rafiki yangu, nakiri kabisa kwa ulimi wangu na moyo wangu.
Hatujui kupima afya, isipokuwa nakumbuka mjomba alikuwa akigusia sana hili tangu nilivyomwambia tu kwamba nataka nimuoe yule binti, alianza kufanya uchunguzi anaojua yeye. Lakini hakunishirikisha mimi kwa 100% kwamba anafanya uchunguzi anamaanisha nini. Akang'ang'ania cha kwanza tupime, tufanye kila aina ya vipimo ndo niweze kuingia kwenye ndoa, japo alikuwa amepinga sana nisimuoe huyo binti. Yaani kwa kweli hapo kwenye kupima kuna changamoto, sijui kupima kwa kweli, sijui afya yake. Hapo ndo changamoto kwa kweli rafiki yangu, si tunafanyaje?
Pole sana, nakuonea huruma, lakini sitaki kukukatisha tamaa kwamba tayari umeshaathirika. Nakuonea huruma kwa yote ulionisimulia. Basi tuachane na hayo. Naomba unikubalie, nahitaji nikupeleke kwenye vipimo kama hutojali, na kwamba nenda nikupeleke ukapime kwa daktari unayemfahamu, na atakufanya vipimo vizuri tu. Yaani hata kama umepata maambukizi jana, kipimo kitasoma vizuri tu. Lakini kama utaonekana kwamba hauna maambukizi, basi uko vizuri kabisa. Naomba nikubalie twende tukafanye vipimo kama hutojali. Lakini
Karibu sana kaka, jisikie nyumbani. Natumai utakuwa unahitaji huduma.
Nashukuru sana daktari. Hapana, mi sihitaji huduma, isipokuwa nachohitaji, nimekuja kumwona mgonjwa wangu. Nimepigiwa simu lakini tukawa tujaelewana vizuri. Alikuja na tuseme kama dada yake, yaani mke wa mdogo wangu mimi. Aliyekuja hapa anayeumwa ni mke wangu. Nimeambiwa kwamba amezidiwa ghafla, akaletwa hapa kwenye kituo cha afya. Sasa sijajua shida ni nini. Nimekuja haraka haraka, lakini pia hata simu zao sikuzipata vizuri. Kama unavyojua, ukipokea simu ya taarifa za ugonjwa lazima utaenda haraka haraka. Kuna vitu vingi utakuwa tujavielewa vizuri. Kwa hiyo nilichokuwa nahitaji kufahamu maendeleo ya mgonjwa wangu, yuko wapi na nitampataje? Hilo ndo lilonileta hapa. Sio kwamba mimi naumwa au na shida na kutibiwa, hapana. Shida yangu ndo hiyo tu kaka.
Pole sana kaka, lakini nikupongeze kwa kuitika kwa haraka unaposikia taarifa za ugonjwa. Wanaume wengine tunakuwaga wazito sana tunaposikia taarifa za ugonjwa wa wake zetu. Nikupongeze kwa hilo kwanza. Lakini kabla sijajua mgonjwa wako ni yupi na anasumbuliwa na nini, natumaini kwamba wagonjwa wote ndio wapokea kwenye kituo changu na ndio wahudumia wako vizuri kabisa na wanaendelea vizuri. Basi samani kwa usumbufu mwingine tena, naomba nitajie jina la mkeo, anaitwa nani, ili niweze kukuelekeza vizuri na kukupa taarifa sahihi za afya yake inaendeleaje. Tafadhali nitajie jina lake.
Anaitwa Angel Martin.
Okay, asante. Angel Martin. Brother samani, dakika mbili niangalie jina ili nikupe taarifa sahihi za mgonjwa wako anaendeleaje.
Lakini ungenionyesha mimi nikaenda. Sasa nitakaa hapa hadi saa ngapi? Nyinyi si mnajua kusoma? Unajua kusoma taarifa zote? We nionyeshe chumba cha daktari kiko wapi au chumba cha wagonjwa mahututi, niende nikamtafute, nitampata tu. Hivi unafikiria mimi nitakaje kwa kutulia hapa? Mwinga wangu nasikia tu anaumwa. Tena binti naye kaa naye. Hivi unafikiria moyo wa kutulia mimi nitautoa wapi? We nionyeshe, nitamtafuta hadi nitampata. Maana naona kwanza manesi wenyewe wako bize, yani wako bize. Yaani wanamishemishe kama zote. Mi nimechoka kukaa bana. Uvumilivu umenishinda. Nataka nimuone mwinga wangu. Nataka nijue anaendeleaje. Miwani yangu yenyewe nimeiacha nyumbani, hata sioni vizuri. Naomba unionyeshe tafadhali. Nimechoka mimi kukaa hapa nakwambia.
Mama, basi tulia. Kila mmoja anajua kwamba tumeguswa kiasi gani, lakini ubaba unaotaka kutumia hauna maana yote ile kabisa. Hebu mama, fikiria kwa umri wako huu uanze kuhangaika kwenda unazunguka kwenye wodi za wazazi, wodi za watu mahututi, wodi za watu wenye majeraha, inakuwaje? Mimi nadhani ungetulia kama huyu nesi wa zamu alivyotuambia. Nesi wa zamu ametuambia kwamba kwa sasa umepokea mgonjwa wa dharura ambaye yuko vibaya sana, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo wanajitahidi kwanza kumsaidia, wanamwekea maji na huduma ndogo ndogo. Baada ya hapo atakuja kutusikiliza, tupe maelekezo. Lakini bado haijaishia hapo. Brother Nshomile ameenda kwenye chumba cha daktari moja kwa moja. Wana mazungumzo mpaka sasa. Zimepita takriban dakika 5. Bila shaka kuna maendeleo mazuri huko.
Na kama kungekuwa kuna tatizo angenijulisha hata kwa SMS. Mama, naomba tu ujitulize, kila kitu kitakuwa sawa hapa. Sidhani kama hatutopata huduma, madam yupo mwakilishi wetu, hakuna tatizo.
Sawa, lakini mi moyo wangu bado na wasiwasi sana. Yaani kweli mtu umepokea taarifa mtu wako wa karibu amepata tatizo, alafu tunafika hospitali eti tunakaa tu. Nimekubali lakini kishingo upande. Lakini mimi moyo wangu ulivyokuwa unataka mtu ufike twende moja kwa moja nikamuone jamani mwinga wangu anavyoendelea. Kwanza nina hofu sana, lakini sawa nitafuata ushauri wako. Nitafanyaje sasa?
Ni kweli kabisa, na najua unampenda kiasi gani, lakini kumbuka pia hata Diana yuko naye, na Diana ndo alionitumia meseji mimi. Mimi nikawa nimemwambia brother Nshomile, bila shaka Diana atakuwa anamkea vizuri sana, na amini tu kwamba kwa kuwa yuko na Diana yuko kwenye mikono salama. Mama, mimi nadhani tufuate ushauri ule ule wa mwanzo, tutulie hapa, litakalojiri tutapewa taarifa, lakini madam ni ndugu yetu tutamwona tu, na naamini tumemwombea dua, hakuna kibaya kitakachompata. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana, na halimpati jambo mja isipokuwa kwa mipango yake Mwenyezi Mungu. Mimi naamini atakuwa vizuri. Tutulize presha zetu tu, tutulie hapa, wakati ukifika tutamwona. Kila jambo na wakati wake mamangu, wala hata usijali. Tunampenda na Mwenyezi Mungu anajua ile kwamba tunampenda, tumwombee dua tu.
Ehe, we kijana, umegonga mlango kwa kipindi kirefu. Mlinzi amekuja kuniambia una shida ya muhimu sana. Ehe, nielezee, ni shida gani hiyo?
Ni kweli mama. Mama samahani kwanza sijakusalimia. Mama, shikamoo. Habari za hapa mama?
Marhaba mwanangu. Kulikoni tena?
Mama, sawa. Kwa majina yangu mama, mimi naitwa James Joakim. Nina miaka 29, hapana, na miaka 31. Mama, mimi ni kijana anayefanya kazi shirika la ndege. Lakini mama, kuna vitu ambavyo vimenilazimu nije hapa. Nimekuja kwa ajili ya kufanya usahili ambao nimeambiwa na mchumba wangu Amina kwamba hapa kuna usahili unaoendelea na anaendesha usahili huo ni dada moja anaitwa Sofia. Yaani Sofia ni dada yake na Amina. Kwa hiyo mama, mimi ndo nimekuja kwa ajili ya usahili huo. Bila shaka Sofia si nimemkuta au wewe ndo Sofia? Samahani kwa hilo mama, maana Sofia simfahamu na sijui kumuona kabisa. Mama nisaidie.
Usaili? Usaili wa nini tena hapa nyumbani kwetu? Kuna tangazo gani tena huko? Usaili gani kijana unaomaanisha wewe?
Ndio mama, ndio. Usaili wa kumuoa Amina. Amina mchumba wangu ndo kaniambia kwamba kwa sababu alikuwa hapokei simu zangu mara kwa mara, akaniambia kwamba anayehusika na usahili huo wa kuangalia watu ambao wana vigezo vya kuweza kumuoa ndugu yake Amina ni huyu Sofia niliambiwa. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye usahili wa kumuoa Amina na usahili huo anayefanya ni Sofia. Kwa hiyo mama, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako mama, nisaidie. Nisaidie niweze kushiriki kwenye huo usaili. Naomba nionane na Sofia aweze kuniona. Mwambie mimi ni kijana mzuri tu na ni handsome boy, lakini nafanya kazi shirika la ndege na tabia njema tu. Mama tafadhali naomba niitie Sofia, au kama wewe ndio Sofia ndio mimi nimekuja sasa, kama alivyokuambia Amina. Ndio ni mimi naitwa James. James ndio James Joakim. Usisahau hilo mama, jina langu.
Ni msaada gani uliokuwa unautaka kutoka kwangu? Unajua shangazi, mume wangu nilimwambia mimi ni bikra. Sasa amenikuta sio bikra shangazi. Na mimi nilimdanganya. Nilimwambia kama tulivyosoma darasa la 3 kabla sijaacha shule shangazi. Tulisoma bikra inaweza ikaharibiwa na baskeli. Sasa mimi nimemdanganya hivyo hivyo, nimemwambia bikra yangu iliharibiwa na baskeli kwa sababu nilikuwa naendesha sana baskeli shangazi. Sasa mume wangu inaonekana kama haniamini amini. Nilikuwa nataka shangazi twende hospitali, twende kwa daktari. Nikienda na wewe mtu mzima Ukiongea naye tu kamwambia ukampanga vizuri, najua wewe atakuamini, lakini shangazi, nikiongea mimi itaonekana tu nimejituma mwenyewe. Shangazi, nisaidie shangazi yangu, iokoe ndoa yangu. Kama unavyojua shangazi, mume wangu ni mkorofi sana. Kwa alivyo paniki, hata sijui atanifanya nini shangazi yangu. Naomba unisaidie kwa hili. Kumbuka sina ndugu zaidi yako. Wewe ni kila kitu kwangu shangazi, nisaidie mwanao. Shangazi yangu, shangazi yangu kabisa, naomba unisaidie. Nisaidie niweze kuokoa ndoa yangu. Nakuomba sana shangazi, niko chini ya miguu yako. Mchuma majanga hula na wakwao, lakini safari hii hayo majanga utayala mwenyewe, utayala mwenyewe, nasema mimi siwezi kuhusika. Aya, kwa mfano sasa mimi eti naenda kifua mbele mpaka kwa daktari. Nafika daktari naanza kumwambia vikaenda vikarudi. Nikaanza kumwambia upuuzi kama unaosema wewe. Aya, mkulima ananikuta. Wewe unafikiria mkulima atanielewaje mimi? Sasa atajua mimi mtu mzima nisiyejielewa. Nitaonekana mtu mzima ovyo. Ana, usiniletee matatizo mimi. Sitaki matatizo na mtu kabisa. Wewe kuwa mkweli, mwambie ukweli. Yaani Ana, kwa kweli nashindwa kukuelewa kabisa. Hivi kwa nini usimwambie ukweli? Aya, mfano kamdanganya ili swala la kuwa bikra. Ikatokea mbaba wa watu akakuelewa. Aya, vipi kuhusu swala la ukimwi? Unafikiria akija kujua umemwambukiza ukimwi, hivi unafikiria atakuacha tu? Ana, atakuning'iniza vibaya wewe. Yaani kama naliona jinsi lilivyo litakavyokuning'iniza. Na hiyo siku ndio itakuwa mwisho wa uongo wako. Maana mimi nakwambia kuwa mkweli mwanangu, ukweli humweka mtu kuwa huru. Lakini unanisikia sasa? Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa mama, subiri tu. Subiri mama. Mbona siku zako zilishafika? Shangazi, ukimwi? Ukimwi shangazi. Sasa swala la ukimwi hapa limekujaje shangazi? Mbona umeanza kuzungumzia masuala ya ukimwi tena shangazi? Au unataka tu kunirusha roho? Unataka tu kunirusha roho shangazi? Sio kukurusha roho tu, nikurushe roho ili iweje? Ili nigundue nini nakuuliza? Ana. Aya, mfano la ubikra likaisha. Maana sio kila mwanaume anamwoa mke wa bikra. Unaweza ukaongea naye tu vizuri na yeye akaona ni swala la kawaida yakawa ameisha. Aya mama, vipi kuhusu ukimwi sasa? Na mwanzo alikwambia mkapime, hata mjomba wake alimwambia kabisa muende mkapime, lakini wewe uko umeleta kipingamizi. Ukawa umekataa. Na sijui ulimshawishi vipi tu hadi mkaamua kufanya mapenzi. Yaani Ana, nakuonea huruma sana. Lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie ukweli kutoka moyoni. Siku likijua umeliambukiza, litakupiga hizo risasi nyingi nyingi, au litakunyonga kabisa. Yaani kwa msaada tu au ushauri, labda ukimbilie kituo cha polisi ukajifanye kama mateko, ujipeleke huko, ndio itakuwa usalama wako.